Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amewataka watu wanaotoa huduma za usafirishaji ndani ya jiji hilo na hawatambuliki kisheria waende wakajisajili kwa mkurugenzi ili waweze kufanya kazi zao kwa uhuru. Mwita ameyasema hayo Februari 15 alipokuwa akizindua stika za kampuni maarufu ya usafirishaji wa abiria jijini Dar es Salaam ya Uber.
Kimsingi iko hapa ambayo inafanya kazi kinyume na hawaja comply na jiji la Dar es Salaam. Sasa ni kipindi ambacho kimefika waje kwa mkurugenzi wa comply ili watambulikane kwamba wanafanya kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Muslim amesema uzinduzi huo utakuwa ni msaada mkubwa kwa jeshi hilo.
Tumefanya uzinduzi wa stika ambazo zitawekwa katika magari ya Uber, na uzinduzi huu umefanywa na Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, na hii itasaidia sana kuweza kuyatambua magari ambayo yanatoa huduma kwa njia ya mtandao, kwa maana magari ya kampuni ya Uber. Na niseme tu kwamba kwa jeshi la polisi madereva wa magari ya Uber watakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kupitia madereva hao tutaweza kupata taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu, na tutaweza kuzifanyia kazi. Tunaamini kabisa kwamba wahalifu wanatumia barabara au wanakwenda katika maeneo mbalimbali ya uhalifu kwa kutumia barabara, hawaji kwa helikopta. Na kwa sababu madereva hawa wa Uber watakuwa katika maeneo mbalimbali, kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutaweza kupata taarifa na tutaweza pia kushirikiana nao katika kuzuia uhalifu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ushirikiano utakuwa mzuri na watakuwa ni wadau weredi ambao naamini kabisa kwamba watachangia katika kupunguza uhalifu katika jiji letu hili la Dar es Salaam.
Awali akizungumzia uzinduzi huo, meneja msimamizi wa Uber Tanzania Alfred Msemo amesema mfumo wa bei za huduma za Uber utabadilika kwa kuzingatia muda na umbali.
Swala la bei kubadilika inategemea vitu mbalimbali, kwa sababu hakuna bei ambayo iko fixed. Mfumo wa Uber unatengeneza bei kuzingatia muda, kuzingatia umbali na kadhalika. Hapo awali wakati tumeanza shughuli zetu, bei zilikuwa za chini zaidi, lakini kama kampuni lazima tuweze kufanya mibadiliko ya bei pale ambapo tunaona kwamba kama lengo letu ni kukuza biashara, basi bei inatakiwa iwe kadhaa. Kama lengo letu ni kufanya ukuaji zaidi, basi bei inatakiwa iwe kadhaa. Kwa hiyo mfumo wa bei kwa kampuni ya Uber ni ule mfumo ambao unabadilika badilika kila mara, lakini ili kumwezesha dereva na abiria kuweza kujikimu katika maisha ya kila leo.